Elewi hivi. Aha. Huyu ni Sele tu. Kaamua kutuletea misukule humu ndani ili ije kutusumbua eh. Sasa ngoja. Leo nitamuonyesha kazi. Lakini hii ndo shida ya kuolewa na wanaume wachawi. Ngoja, subiri hivyo hivyo. Endelea kupiga makofi.
Wewe mwanamke, unataka kuniua mimi? Naishi na adui ndani ya nyumba yangu. Mimi nakuvisha, nakulisha, alafu malipo yako unataka kuniua? Nisikilize wewe mjinga. Kuanzia sasa hivi wewe sio mke wangu tena. Nakupa talaka tatu. Utaendelea kuishi ndani ya nyumba yangu, lakini kama mfanyakazi wangu na sio mke wangu. Na ole wako, ole wako umwambie mke wangu kwamba mimi na wewe tumeachana. Inatakiwa mke wangu akiwepo uishi kama mke na mume. Maana yake usimuoneshe chochote akashtuka kwamba mimi na wewe hatuko pamoja. Na kuanzia sasa hivi mwanamke, nitakuchukia wewe, nitakupelekesha, nitakuendesha, utajutia kwa hichi ambacho umenifanyia hapa. Mimi nimelala kwenye makochi yangu, nimetulia, unataka kuniua? Unajua hii nyumba na haya makochi ni shilingi ngapi ambayo nimeweka eh? Wewe mjinga, utajuta. Nakwambia Cheupe, utajuta.
Nataka kujua aliyehusika na mauaji ya mwanangu ni mwanaume au mwanamke? Una uhakika ni mwanaume? Basi sawa, lakini pia nataka kujua yupoje. Onyesha ishara yoyote ile, mimi nitaelewa. Una uhakika huyo ndo aliyehusika na mauaji ya mwanangu?
Hauna haja ya kujiuliza hayo maswali ambayo unajiuliza. Nadhani majibu yake kamili unayaona. Nimerejea, na sio kurejea tu, nimepona. Cha msingi kilichonileta hapa, namhitaji Sele. Hivyo basi inatakiwa uniitie. Na jambo la msingi zaidi, wewe hapa sio mke wake, japokuwa wewe unaona kama umeolewa, ila unajidanganya. Nikisema unionyeshe baadhi ya uthibitisho, hauna. Kwa mfano, pete ya ndoa, cheti cha ndoa, hauna. Hasa wewe ni mke wa nani? Unaishi kama kimada? Tusizungumze sana, niitie Sele nizungumze naye. Huyo ndio mtu ambaye atanielewa kwa usawa zaidi.
Mume wangu hayupo, ameondoka, na kwa bahati mbaya hajaniaga kama anaenda wapi. Kama atarudi nitamfikishia ujumbe wako.
Mariam, huoni haya eh? Au jionee hata aibu?
Umekaza mishipa kabisa ya shingo, unatamka ukiwa umetulia kwa utuli kabisa uliotukuka, eti mume wangu hayupo. Kwa uthibitisho upi? Eh? Eh. Hata kama kuchanganyikiwa na kuchanganywa, wewe umechanganywa haswa. Bila woga kabisa unatamka. Na ujali kabisa unayemwambia hivyo ni nani yako. Ila sawa, bimaana wewe mwenyewe umekubaliana nalo, japokuwa kuna mambo ya kilimwengu yamefanyika, ila mimi alinihusu sana. Naona kabisa alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu kanitua mzigo. Cha msingi tumwambie Sele akirudi aje atimize taratibu zote. Yaani anifate nyumbani kwangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Vipi? Ameshaondoka? Na vipi umeongea naye kuhusiana na jambo ambalo nimekwambia?
Ndiyo, ameondoka na nimemwelekeza kama jinsi ulivyoniambia.
Sawa. Mimi nakuaminia sana. Wewe ni mwanamke ambaye una akili. Alafu pia sijutii kukutana na wewe. Sasa mke wangu, kuna jambo nahitaji kukuambia. Unamwona mwenzio pale alivyokaa. Eh? Ugonjwa wake unazidi kuwa mkubwa. Sasa mimi kitu ambacho nimekaa nimefikiria, nimeona sio vizuri tuendelee kukaa hapa ndani, tatizo linazidi kuwa kubwa. Bora nitoke nikampambanie. Hivyo basi, wewe baki naye hapa nyumbani. Hakikisha anapata chakula. Mpe huduma zile zote ambazo anahitaji. Usimnyanyapae mwenzio, kwa sababu haya matatizo haya ni makubwa sana. Mimi ngoja niende huko nikazungumza na watu, nione jinsi gani naweza kumsaidia kuliko kukaa ndani tunamwangalia. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Nakutuma, nenda mpaka kwa Sele, kwa sababu mke wa Sele anaumwa, na uende ukahakikishe ugonjwa wa mke wa Sele unaongezeka mpaka pale nitakapojua ukweli kama Sele anahusika na mauaji ya mwanangu au la. Nafanya hivi kwa sababu Sele anampenda mke wake kwa asilimia zote. Hivyo basi, kupitia haya utakayoyafanya, lazima nitajua ukweli. Nenda kafanye kama nilivyokuambia.
Mjumbe, wewe tena hapa umefata nini?
We binti, koma na ukomae kuniita mimi mjumbe. Hilo sio jina langu. Mimi naitwa Sele, maarufu kama Mfalme Sele. Kila siku tunakutana unaniita mjumbe, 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 mjumbe. Halafu unaniuliza nina shida gani hapa kwako. Nimekuja kuzungumza na Kisauti. Kama yupo ndani, niite niongee naye. Sina shida na wewe. Kisauti, Habari za saizi ndugu yangu. Samahani, nimeitikia wito wako kama ambavyo ulitaka nije kukuona. Kwa hiyo nipo hapa kukusikiliza.
Jamani, samahanini, mi kuna mahali naenda, kwa naombeni niwaache.
Sele, acha dharau. Hivi unafikiria nilipokuja kwako sikufahamu kama upo ndani? Nilifahamu, ila tu niliamua kutumia busara. Nisikilize, najua unafahamu fika kilichokuwa kimenileta. Hivyo basi fanya kama ambavyo mimi nataka. Wewe si ulimloga Mariamu ukazani kwamba utanikomoa mimi, yaani manake nitaingilia kati. Sasa imekuwa tofauti. Siwezi kabisa kuingilia ugomvi ambao naona kwangu mimi ni kama nimetua mzigo. Nimeshukuru hata Mungu. Kwa hiyo fanya juu chini, uhakikishe unafuata taratibu zote na iwe kwa haraka na mapema zaidi.
Kwanza nitangulize tu samahani kwa yote ambayo yametokea. Sijafanya makusudi. Hata wewe mwenyewe unaijua hali yangu. Kwa hiyo mimi nikuombe msamaha, lakini pia nikuahidi yote ambayo umeniambia nitafanya kwa usahihi mkubwa sana. Na cha msingi hapa nitaenda kujaribu kuangalia ni jinsi gani naweza kufanya hichi kitu kimalizike kama ambavyo umeamrisha. Na hapa naenda kujaribu kufanya ili tuone ni jinsi gani naweza kulimaliza hili tatizo. Kwa hiyo hilo halina shaka.
Nisikilize, mimi sihitaji kusikia hizo habari zako za kuomba msamaha. Sitaki. Cha msingi fanya kama nilivyokuambia, na iwe kwa haraka na mapema zaidi. Nadhani kufikia hapo umenielewa. Usitake ifike mahali tuanze kugombana. Mimi masuala ya ugomvi sijui nini, a.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja basi mimi niondoke.
Mganga Makofi, mimi nimekuja kwa ajili ya jambo letu lile lile. Kiukweli ile kazi imekuwa ngumu sana kwangu, maana yule mtu nimejaribu kumshawishi kwa kila namna, lakini haelewi. Yaani naonekana kufeli kwa 100% kwa sababu haelewi kuhusu mke wala mahusiano. Yaani kifupi hataki kabisa kusikia hizo mada kwenye masikio yake. Zaidi na zaidi kaniambia atafikiria, lakini sio sasa hivi, sio leo wala kesho. Imekuwa ngumu sana kwangu mganga. Mimi nilikuwa naona hili jambo bora tuachane nalo kabisa, maana haliwezekani tena.
Kisado, hivi unajisikia unachokiongea? Mimi kati ya vitu ambavyo huwa nakwazika sana ni pale naposikia mtu kwamba haiwezekani. Binadamu yoyote ni kama ng'ombe. Ng'ombe ili anywe maji, na kuna wakati unampeleka mpaka malishoni, lakini kuchunga lazima umlazimishe. Kwa hiyo binadamu kusema neno ndio, wakati mwingine lazima alazimishwe. Inategemeana na bidii yako na juhudi ya kuendelea kufanya bila kukata tamaa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nachomaanisha, hawezi kukubali kirahisi, kwa sababu sio jambo ambalo alikuwa amelipanga. Hili ni jambo letu. Ili akubali lazima tumlazimishe, tufanye kwa bidii bila kuchoka. Hata hivyo nitakupa dawa.
Nataka hii dawa ukifika uichimbie pale kwenye mlango pale, usawa wa mlango ambapo na hakika akipita lazima atavuka. Akishaivuka matokeo utayaona mwenyewe, atalegeza kamba.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo, lakini sijui kama tutafanikiwa.
Kwa nini unarudia kitu kile kile? Au hatujaelewana? Mimi nimekuambia neno kujaribu sitaki kulisikia. Kujaribu inaonekana huna uhakika na unachokifanya, alafu wewe unasema sijui kama itawezekana. Unajua, kabla ya matokeo, matokeo huanza moyoni mwa mtu. Unapotaka kufanya kitu lazima wewe mwenyewe uwe na uhakika nacho moyoni. Umenielewa? Sasa kama wewe unasema huna uhakika, sijui nitajaribu, manake wewe mwenyewe ushaferisha jambo. Naomba unisikilize, sitaki hayo maneno yako. Nenda kafanye kwa hakika, na hakika inaanzia moyoni. Sawa?
Nimekuelewa, nitafanya.
Mariam, kuna kitu nataka nikwambie. Kama ikitokea nimekufa, naomba umjali Sele muda wote, awe na furaha, kwa sababu yeye ni mkali, lakini anapenda sana kujali kwa kila hali. Ombi langu ni hilo, nakuomba sana. Na kingine, hapa nilipo nina njaa sana, naomba uniandalie chakula hata kidogo tu.
Cheupe, nimekusikiliza kwa makini sana na nimekuelewa, haswa kwenye swala la kumjali Sele na kumpa kila kitu anachokihitaji. Hapo nimekuelewa vizuri sana, lakini kwenye swala la chakula hebu nisikilize kwanza kwa makini sana Cheupe, ili na wewe pia unielewe. Hivi kwanza makahaba wanapika? Malaya pia wanajua kupika? Kiufupi ni kwamba sisi malaya, makahaba hatujui kupika. Sisi tumezoea kula huko kwenye mabanda. Ndio maana unamkuta malaya yoyote yule lazima anunue vichips, kuku kidogo, ndizi za kukaanga, vimiogo, anakula. Baada ya hapo tunaendelea na shughuli zetu za umalaya. Mimi nakupika wapi na wapi? Cheupe, kabla hujafa hujaumbika, ona hali unayopitia sasa hivi. Uliniita majina tofauti na tofauti, ukanidharau, ukanizalilisha. Sasa hivi mimi huyu huyu unaniomba msaada. Siwezi kukupikia, siwezi kukusaidia chochote kile. Msubirie huyo mumeo. Nyie si mnapendana sana? Heti msubirie huyo mumeo, yeye ndo aje kusaidia kupika na sio mimi. Nadhani umenielewa.
Sawa, mimi nafahamu kweli nimekukosea, lakini siku zote mtu akitenda ubaya usilipe kwa ubaya, kwa sababu mimi ni binadamu, najua nimekosea. Hata hivyo, mpaka muda huu unavyoona, nimekubali wewe uishi hapa. Ningekuwa sitaki, nisingeruhusu haya yote yaendelee, na nimekiri kweli nimekosea. Na pia kama kweli umekataa kuniandalia chakula, ni sawa, ngoja nimsubiri Sele arudi. Najua nikimwambia hawezi kunikatalia.
Kwa hiyo Mwadawa ameamua akuachie uzurure zurure. Anafanya hivi kwa sababu anataka kukudhalilisha. Sema tu kwa mtu ambaye ana macho ya nyama, macho ya kawaida hawezi kukuona. Watu ambao tuna macho ya rohoni kama mimi ndio wenye uwezo wa kukuona. Sasa nisikilize wewe mpuzi, nisikilize tena unielewe. Ukome kwenda nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu usiende hata kwa makosa, kwa sababu ninavyokuona umekuwa na mazoea ya kipuuzi ya kuja nyumbani kwangu. Usitake kuniharibia mambo yangu. Zururu unavyoweza, nenda kila sehemu unayokwenda, lakini nyumbani kwangu usikanyage. Nasisitiza tena, nikikuona nyumbani kwangu nitakuondoa uhai wako. Yaani hata huu usukule ambao unaringa nao unazurura nao nitauchukua, itakuwa mali yangu. Changanya kwato, endelea na safari yako.
Mwadawa, Mwadawa, unafanya nini eh? Hivi wewe ubadiliki? Kwa nini ukui? Kila siku unapenda kuanzisha ugomvi. Haya, unavochota unyayo wa huyo binti aliyopita hapa, unamjua wewe? Anakuhusu nini? Amekukosea? Amekula cha kwako? Mbona una haya eh? Wewe hizo tabia zako utaacha lini? Badilika, sio kila siku kuwaza uchawi tu. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kuwaza.
Kisauti, usiniulize maswali ya kijinga kama hayo ambapo unajiuliza mwenyewe na kujijibu mwenyewe. Nisikilize, hata siku moja sijawahi kukuamini wewe Kisauti. Hivi umemsababishia majeraha mara ngapi mwanangu? Na awamu hii mmeamua kumuua kabisa. Sasa kitu msichokijua, mtu yoyote aliyehusika na mauaji ya mwanangu atalilipia. Sitomwacha salama.
We Maruni, eti nakuuliza, amnazo? We Mwadawa, kumbe majinuni, hujitambui. Kwa hiyo kifo cha mwanao mimi kinanihusu nini eh? Nahusika vipi? Si amekufa na shida zake? Au tuulize swali, huyo aliyepita hapo anahusika vipi na kifo cha mwanao kama sio upunguani? Unaletea uzezeta mimi? Nisikilize, futa huo mchanga uliopaka kwenye kiganja chako cha mkono. Baada ya hapo utoe kongolo zako hizo na usirudie. Unafahamu kabisa nini kitatokea baada ya hapo. Fanya hivyo haraka. Futa, unashangaa nini? Wewe. Haya, toka.
Cheupe, inaonekana tatizo lako hilo limekuwa tatizo kubwa. Muda mwingine huwa najiuliza kuna kitu gani cha siri kinachoendelea ambacho mimi sikijui. Nikuulize tu, kwenye maisha yako umeshakwaruzana na mtu yeyote yule? Au labda mkakwazana mkapishana kauli eh? Kwa sababu haiwezekani mtu unaumwa ghafla tu tena ugonjwa unakuwa mkubwa kiasi hicho. Mimi napambana lakini sielewi chochote kile. Naomba tuwe mwazi. Je, hizi siku mbili tatu zilizopita Kuna mtu mmezingwana naye kwenye pitapita zako? Yaani awe mtoto, mtu mzima, eh? Kuwa mwazi, nijue jinsi ya kukusaidia. Cheupe, ukikaa kimya hivyo bila kuniambia chochote kinachoendelea, mimi nitashindwa kukupigania. Alafu mwisho wa siku tutalaumiana. Hebu niambie ukweli wote, mimi nijue naanzia wapi kukusaidia.
Kiukweli Sele, mimi sijamkosea mtu na wala sijamsonya. Toka nilivyochukuliwa msukule na madawa, naogopa hata kumtukana mtu. Kiukweli mimi mwenyewe sielewi ni changamoto gani iliyonikuta.
Sawa, wewe endelea kuficha, lakini Waswahili wanasema mficha uchi huwa hazai. Ukificha maradhi, kifo kitakuumbua. Hebu tuachane hayo kwanza. Nimeingia hapa ndani sijamwona Mariamu, na wakati naondoka nimemwachia majukumu ya kuhakikisha kwamba anakulinda, anakuhudumia kwa sababu wewe ni mgonjwa. Eh? Nini kimetokea? Na huyo Mariamu yuko wapi?
Hapo hapo kwenye Mariamu. Mariamu amenijibu vibaya sana. Ukiachana na hivyo, mume wangu Sele, mimi ni shamba ambalo haliwezi kutoa mazao, lakini ni shamba bora sana kwenye maisha yako. Japokuwa unanidharau, unaniona sio kitu kwako. Kiukweli nilikuwa nasikia njaa, ikabidi nimwombe Mariamu, naomba unisaidie chakula. Akanijibu, msubiri mume wako aje kupikia chakula. Taarifa ndo hiyo.
Shika adabu yako Cheupe, angalia maneno unayotoa kwenye mdomo wako. Hivi umeshindwa kutafuta maneno mengine ya kumsingizia mwenzio hadi umbambikizie kesi nzito kama hiyo? Mke wangu Mariamu hana tabia za kipuzi kama hizo. Hizo tabia unazo wewe, sio yeye. Mimi nakuuliza lengo lizuri, nijue kitu gani kinachoendelea ili nifahamu tatizo gani limemtoa Mariamu hapa kuondoka kwenda huko aliko kwenda. Kumbe tatizo ni wewe. Mtu wewe ni mgonjwa, umeona haitoshi, unaanza tena kugombana na Mariamu. Mimi ninavyokujua kwa tabia zako, utakuwa umemgombeza. Kuna vitu vibaya umemwongelesha, ndio maana ameondoka. Kama unataka tuishi nawe kwa amani hapa ndani, chunga sana mdomo wako. Siku nyingine ukirudia kupiga hizo tantalila zako uongo uongo kumsingizia mke wangu mimi, humo ndani pata kushinda. Humu ndani pata kushinda. Chunga sana mdomo wako. Mdomo unaponza kichwa. Nyang'au.
Kisado, ulikuwa unachimbia nini hapa chini? Au kuna kitu kibaya ulikuwa unachimbia hapa?